Mchezaji wa zamani wa Manchester United Paul Pogba amezungumzia Bruno Fernandes na amesema kwamba huu ni mchezaji fulani mnoma sana. Hata mi nakubaliana 100%. Bruno Fernandes ni mchezaji ambaye ni mnoma sana. Kama wewe ni shabiki wa football, unapenda football, najua unamtambua Bruno Fernandes. Yes, mchezaji mnoma sana. So Pogba kitu ambacho amesema kwamba Bruno Fernandes kama hangekuwa anachezea timu ingine kubwa, seme kama Man City, saa hii unamweka kwenye top 3 kwenye Ballon d'Or. Huyu ni Bruno Fernandes, top 3 kwenye Ballon d'Or. Lakini kwa sababu anachezea Manchester United, kwa ile kazi yote ambayo ameifanya Bruno Fernandes haiwezi onekana. Angalia stats zake this season, one of the best kwenye ligi ya EPL, Bruno Fernandes, moto wa kuotea mbali. Shida ni klabu ambayo Bruno Fernandes anachezea. Na niliwaambia kitu by the way, Bruno Fernandes ni mchezaji mzuri sana, lakini timu ambayo anachezea ndio inamwangusha. Hebu imagine Bruno angekuwa Arsenal. Hebu imagine Bruno angekuwa timu kama PSG. Bruno angekuwa timu kama Bayern Munich. Jamaa anaweza shinda hata hiyo Ballon d'Or, si hata top 3, anaweza shinda hata hiyo Ballon d'Or Bruno Fernandes. Shida ni kilabu ambayo anachezea. Angekuwa mjanja angekuwa ameenda kitambo. Yes. Sijui unasemaje? Mimi hivyo naona shida tu ni klabu ambayo anachezea. Hata Pogba vile amezungumza anasema kama angekuwa anachezea klabu kubwa kama Man City hivi, angekuwa top 3 kwenye Ballon d'Or. Kumaanisha klabu ambayo anachezea ndio inamwangusha Bruno Fernandes. Hizi namba zake zenye ako nazo uzitoe hapo uzilete Arsenal, uzipeleke katika timu kama Man City, upeleke katika timu kama Bayern Munich. Sasa hivi Bruno angekuwa mbali sana. Shida ni timu ambayo anachezea.